Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kufanya katika maisha yetu. Mungu asikilize tu maombi yetu ya kila siku. Mungu mwenyewe atutetee na kutupigania katika maisha. Mungu akatupiganie katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasoma Ruthu sura ya 4, tusome kuanzia mstari wa 13 hadi 21. Kwa hiyo Boazi akamchukua Ruthu akawa mke wake. Mwenyezi Mungu alimjalia Ruthu, naye akachukua mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Ndipo wanawake wa mji huo wakamwambia Naomi, atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakukuacha leo bila kuwa na jamaa aliye karibu wa kukutunza, naye awe mwenye sifa kubwa katika Israeli. Yeye atakurudishia uhai wako na atakutunza katika uzee wako. Maana mkwe wako anayekupenda, ambaye ana thamani kubwa zaidi kwako kuliko watoto wa kiume 7, ndiye amemzaa. Basi Naomi alimchukua mtoto huyo akamweka kifuani mwake na kumlea. Wanawake majirani walimwita mtoto huyo Obedi, wakisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi. Hatimaye Obedi akamzaa Yese aliyemzaa Daudi. Na hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hesroni, Hesroni alimzaa Rami, Rami akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi, Boazi akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni kwamba Mungu hajamalizana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajamalizana na wewe. Mungu bado anaendelea. Unaposoma somo letu la leo linaanza hivi. Kianza Ruthu sura ya kwanza inasema, hapo zamani wakati waamuzi walipokuwa wanatawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Bethlehemu katika Yuda pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu ili kuishi kama wageni. Mtu huyo aliitwa Elimeleki na mkewe aliitwa Naomi. Watoto wao wawili wa kiume, mmoja aliitwa Maloni na mwingine Kilioni. Mtu huyo na jamaa yake walikuwa wa kabila la Efraimu huko Bethlehemu katika Yuda. Walikwenda nchini Moabu wakakaa huko. Lakini Elimeleki mumewe Naomi alifariki, na Naomi akaachwa na wanawe wawili. Vijana hao walioa wasichana wa Kimoabu, Orpa na Ruthu. Baada ya miaka 10 hivi, Maloni na Kilioni nao pia walifariki. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo liko na misiba nyingi. Naomi Ako kwenye nchi ya ugeni kwa sababu ya njaa na familia yake. Na wakiwa huko, Naomi anampoteza mume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mume wake anakufa. Kufiwa mume sio kitu mzuri. Kufiwa mume sio kitu mzuri, inaumiza. Inaumiza. Alafu kilichoumiza zaidi ni kwamba Naomi vijana wake wawili baada ya miaka kama 10 hivi, Maloni na Kilioni, nao pia walifariki. Sasa huyu mama, huyu Naomi hana chochote. Hana mahali popote pa kuegemea, hana mume, hana watoto. Watu wameenda, wamekufa. Wamefanya nini? Wamekufa. Mara nyingi tunakuwa kwa hali kama hiyo kwamba hata hatuna mahali pa kuegemea. Watu ambao tulikuwa kule ambako tulikuwa tunaegemea, watu ambao tulikuwa tunategemea katika maisha watusaidie ama watufanyie vitu hapa na pale, unapata wameenda, unapata wamekufa. Unapata wamekufa. Na wanapokufa hivyo, hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Wanapokufa hivyo, hatuna mahali pengine pa kuegemea. Tunabaki na machozi, tunabaki tunasikia vibaya, tunabaki na huzuni moyoni. Haya ndiyo maneno ambayo hufanyika, tunabaki na huzuni moyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapoongea hivi najua kuna wamama wajane wananisikiliza, nasema pole. Mungu ambaye anatetea wajane akakutane na nia zenu. Wengine mmefiwa watoto wenyu ambao mlikuwa mnategemea wawasaidie, pia nasema pole. Hili ni somo kubwa, lakini ni somo la matumaini. Baadaye ukiendelea kusoma ile somo kuanzia mstari wa 6, hiyo sura tu ya kwanza, Ruthu. Baadaye Naomi alipata habari kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewabariki watu wake kwa kuwapa chakula. Basi akaondoka kutoka Moabu kurudi kwao pamoja na wakwe zake. Alisikia ni kuzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati unaweza kuwa umetoka nyumbani kwenu umekuja mjini kutafuta nini na nini kwa sababu ya mashida nini na nini, alafu pia mashida zinaongezeka. Mara nyingi tunakumbuka kurudi nyumbani. Tunakumbuka kurudi wapi? Nyumbani. Kwa hivyo Naomi alikumbuka, watu wangu wamebariki, Mungu amewabariki na chakula, na mimi nateseka hapa kwa sababu ya njaa, hata sina mume, sina watoto, nitarudi nyumbani. Na Naomi akawaambia hawa wasichana wake wawili, daughters in law, warudi, aturudini kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Naomba Mwenyezi Mungu awe mwema kwenu kama mlivyokuwa wema kwangu na kwa wale watu wangu waliofariki. Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja wenu apate mume na nyumba yake. Kisha Naomi akawaaga kwa kuwabusu, lakini wao walianza kulia kwa sauti na kumwambia, la hasha, tutakwenda pamoja nawe kwa watu wako. Naomi akawasihi, rudini binti zangu, kwa nini kunifuata? Je, mnafikiri naweza kupata tena watoto watakao kuwa waume zenu? Ambapo ni impossible, haiwezekani. Rudini nyumbani kwenu binti zangu, kwa maana mimi ni mzee mno, siwezi kuolewa tena. Hata kama ningesema ninalo tumaini, na hata kama ningepata mume usiku huu na kupata watoto, je, mungeweza kungoja mpaka wakue?
Je, mngeweza kujizuia msiolewe na waume wengine? Sivyo binti zangu, mambo yangu ni magumu mno kwa ajili yenu, maana Mwenyezi Mungu amenipiga kipigo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Naomi anapowaaga hawa wasichana wawili, wanakataa kuenda. Anawasema mambo yangu ni magumu mno kwa ajili yenu, maana Mwenyezi Mungu amenipiga kipigo. Mara nyingi tunapopitia kwenye changamoto huwa tunasema haya maneno, mimi nafikiria Mungu amenipiga kipigo, ndio maana nayapitia haya yote. Nafikiria Mungu amenipiga kipigo, ndio maana napitia haya mambo. Mara nyingi huwa tunasema haya maneno, napitia haya kwa sababu vitu fulani fulani. Tunaongea. Tunaongea. Nini kilipofanyika? Hapo walipaaza sauti wakaanza kulia tena. Ndipo Orpa akamkumbatia mkwewe, akamwaga na kurudi nyumbani, lakini Ruthi akaandamana naye. Basi Naomi akamwambia Ruthi, tazama dada yako amerudi nyumbani kwake na kwa Mungu wake. Basi nawe pia urudi umfuate dada yako. Lakini Ruthu akamjibu, usinisihi nikuache wewe, wala usinizuie kufuatana nawe. Popote utakapokwenda ndiko nami nitakako kwenda, na ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapofia hapo nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Mwenyezi Mungu anipe adhabu kali kama nikitenganishwa nawe, isipokuwa tu kwa kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Ruth amesema ninaenda, sibaki. Sibaki. Ruth akaenda na nani? Na Naomi. Kuna watu ambao katika maisha yetu wanaandamana na sisi liwe liwalo. Tupite kwa aina gani ya changamoto, wao wanaandamana tu na sisi. Tupite kwa magumu gani, wao wanaandamana na sisi. Nini ifanyike katika maisha yetu, wao wanaandamana na sisi. Lakini kuna watu wengine wao wakiona tu uko kwenye magumu, wakiona unapitia kwa hali ambayo ni gumu kiasi, wanakuacha. Wanakuacha. Kuna watu fulani wanapokuona unapitia kwenye magumu, wanakuacha. Wanapokuona umefiwa, wanakuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Uliza hata wamama wajane, wakati mume wao alikuwa bado yuko hai, walikuwa na wamama wengi, walikuwa na marafiki wengi ambao walikuwa wanakuja kuwatembelea. Lakini punde tu mume wake alipokufa, hauoni mtu kumlango, hauoni mtu kwako, hauoni watu wakija kukutembelea wewe, hawaji kabisa. Wanaona pengine utakuwa kero kwao, utawaombaomba, sijui utafanya nini, ama utachukua mume wao, ama sijui nini. Hawataki mazoea na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na sidanganye, uliza haya mambo iko. Utapata watu wachache sana ambao wataendelea kusimama na wewe, ambao wataendelea kuandamana na wewe. Utapata watu wachache sana ambao wataendelea kusimama na wewe au kuandamana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wachache sana. Ni kama huyu Ruthi. So waliandamana wakaenda. Walipoenda huko, Mungu alivyo Mungu. Naomi aliona amepoteza kila kitu, lakini Mungu alivyo Mungu, hivyo ndivyo Naomi pamoja na Ruth Moabu mkwewe walivyorejea kutoka Moabu na kuwasili Bethlehemu wakati uvunaji wa shairi ulipokuwa unaanza. Tumsifu Yesu Kristo. Ulitoka kwa njaa, lakini unaporudi wanavuna shairi. Unaporudi chakula kinatengenezwa. Unaporudi chakula kinafanya kinavunwa. Hutatoka kwa njaa tena urudi kwa njaa. Mungu atakutengenezea mazingira. Naomba Mungu akatutengenezee nini? Mazingira. Wakati tunarudi tupate kuna chakula, tunarudi kupata kuna kazi, tunarudi kupata kuna cha kufanya, tunarudi tupate kuna kitu tofauti cha kubadilisha maisha yetu. Kuna jambo fulani ambalo litatuletea neema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Naomi alijua amepoteza, kupoteza watoto na kupoteza mume. Kumbe Naomi haujapoteza. Baadaye mambo ilifanyika mengi. Alafu Mungu akawakutanisha Boazi na Ruthu. Boazi akamchukua Ruthu akawa mke wake. Mwenyezi Mungu akamjalia Ruthu naye akachukua mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati tunakata tamaa, kuna wakati tunapoteza matumaini kabisa katika maisha yetu. Tunaona hatuendi mahali popote na hakuna chochote kinaenda kufanyika katika maisha yetu. Kwamba nimefika mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, mara nyingi tunasema au tunafikiria tumefika mwisho. Wengine tunasema mimi pengine Father Mungu amenisahau. Mimi Mungu amenisahau, sidhani kama mambo yangu itakuwa mazuri. Mimi Mungu amenisahau, sidhani kama hali yangu itakuwa mzuri. Hali yako itakuwa tu mzuri. Mungu hajakusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajakusahau. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Utashangaa mambo ambayo Mungu atakufanyia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaa. Utashangaa huyu ni nani? Mungu atakutendea mambo makubwa. Ruthu saizi ameshika mimba. Ikawa ni furaha. Yule ambaye alikuwa amepoteza mume, yule ambaye mambo yake ilikuwa imeisha, yule ambaye aliona mimi sina chochote, Mungu kamkumbuka. Na sasa hata Naomi, kwa sababu ni mama mkwe wake, Naomi pia naye anapata faraja. Naye pia anapata faraja ya moyo wake. Naye pia anapopata huu ujumbe anafurahi. Ni ujumbe ambao unaenda kubadilisha maisha yake. Na sasa angalia vile Mungu alifanya. Alimpeleka Naomi huko na mume wake, akapoteza mume na watoto na vijana. Alafu baadaye huyu kijana huyu msichana Ruthu anamuunganisha na Boazi, anashika mimba na anapata mtoto Obedi. Na kulingana na neno la Mungu, wanawake majirani Walimwita mtoto huyo Obedi wakisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi. Hatimaye Obedi akamzaa Yese aliyemzaa Daudi. Ukoo wa Yesu umetoka kwa nani? Kwa huyu Ruthu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona Ruthu ako kwenye ukoo wa nani? Wa Yesu. Jamani, usijidharau. Usijione wewe hufai. Usijione wewe sio kitu. Usijione wewe kwamba matumaini yako yote yameisha. Bidii au nguvu zako zote zimeisha. Usijione umeisha. Usijidharau. Najua tunapitia changamoto nyingi, changamoto ya vifo, changamoto ya njaa, changamoto ya magonjwa, tunapitia vitu vingi mpaka tunafika mahali pa kukata tamaa. Nasema mimi nafikiria nimefika mwisho. Haujafika mwisho, bado haujamzaa nani? Obedi. Mungu ako na mpango kwamba mtoto Yesu atazaliwa kupitia kwa ukoo wako. Kwa hivyo hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Mimi sikati tamaa, na pia usikate nini? Tamaa. Mara nyingi tunaangalia yale matukio ambayo yanafanyika katika mikononi mwetu, tunaona ni makubwa, hatuwezi. Kumbe sio hivyo. Tunaona changamoto ambazo tunapitia katika mikono mwetu, tunaziona ni nyingi. Tunapitia kwa mambo mengi, magonjwa, kudharauliwa, kudhulumiwa, kuteswa, kuenda kwa nchi zenye zinakusumbua, kuweka kwenye mazingira magumu, kupoteza mali katika mkono, jipate uko tu bure, uko bure, huna chochote. Unapata umejaribu mambo fulani kadhaa. Ujue wakati njaa ilikuwa kwenye hiyo nchi, Naomi na mume wake walisema tunaenda kujaribu maisha, tuone kama tutafanikiwa kule ambako tunaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mimi na wewe tunakuwa kwenye hali kama hii. Mara nyingi tunatoka tunasema wacha tuende huku nje, pengine tutapata kakitu, pengine Mungu atatufungulia njia, pengine kwa baraka itaingia katika mikononi mwetu. Mara nyingi tunasema hivyo, tuende tukajaribu bahati yetu kule kwingine, tuende tukajaribu bahati yetu mahali fulani. Lakini tunapoenda unapata tena mambo imeharibika. Unaweza pata ulikuwa na biashara fulani haifanyi kazi vizuri, unasema wacha nibadilishe niweke hii ingine. Unaweka bado unapoteza. Usikate tamaa, endelea. Tumtumainie tu nani? Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika mikono zetu na katika maisha yetu. Watu ambao wameweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Naomi alijidharau, lakini sasa hizi waona sasa amepata mjukuu ambao kupitia kwa mjukuu Yesu atakuja zaliwa, ukoo wa Daudi.
Asimame na kila mmoja wetu. Mara nyingi tunakata tamaa kwa sababu tunaangalia vitu kibinadamu. Unapoangalia mambo kibinadamu, utaona kweli nimepoteza. Unapoangalia mambo kibinadamu, utaona kweli nimefanya nini? Nimepoteza. Lakini angalia mambo kimungu. Ukiangalia vitu au mambo kimungu, utashangaa jinsi Mungu atakavyo kutetea. Utashangaa jinsi Mungu atakavyo kupigania. Mtazamo wako wa vitu uwe wa kimungu. Hata alafu pia usijipime kulingana na nguvu zako. Mungu ako na jinsi atakavyofanya mambo. Utashangaa Mungu amekuondoa mahali pagumu, hata hujafanya bidii zozote, ni Mungu tu amekuondoa hapa mahali. Mungu, kutana na sisi, kutana na wana Padre Pio, tuondolee roho ya kukata tamaa. Usimtegemee mwanadamu, tegemea Mungu. Usifikirie kwamba future yako imeoza. Hapana. Unapomtegemea Mungu, unapomkabidhi Mungu haya mambo yote, mwenyewe atashughulika. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyewe atashughulika. Bado haujamzaa Obedi, kwa hivyo haujui kile ambacho Mungu anapanga na wewe. Usikate tamaa. Hata mapito yote ambayo tunapitia, watu wanatutesa, njaa inatutesa, tunaumia, tunafanyiwa vitu vibaya, mtegemee tu Mungu. Mtazamo wa mambo, jinsi Mungu anavyotazama vitu ni tofauti na jinsi sisi tunavyotazama. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu Mungu atuondolee mabaya, atupe amani, atupe neema nyingi ya kuendelea kumtumikia, ya kuendelea kumfuata Mungu. Kwa hivyo kila mmoja wetu, hakuna cha kukata tamaa. Mungu hajamalizana na wewe. Hata usifikirie umeisha. Shikilia mambo ya Mungu. Mfuatilie Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Watu wengi ambao walimtumainia Mungu, watu wengi ambao walimtumainia Mungu wameona jinsi Mungu amewapigania. Wameona jinsi Mungu amewatetea. Wameona jinsi Mungu amewafungulia njia. Ni imani na matumaini kwa nani? Kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tutakapoenda kusali, ambie Mungu bado namngojea Obedi. Neema ya Obedi, yaani kile ambacho kimedharauliwa ndio kile ambacho Mungu anainua. Tumsifu Yesu Kristo. Huo mnasikia neno la Mungu linasema Mungu anainua kilichodharauliwa. Usikate tamaa, mtumainie Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Nakushukuru kwa maisha yao na majitoleo yao. Nakushukuru kwamba unasimama nao kila wakati. Nakushukuru kwamba umewaambia katika somo hakuna cha kukata tamaa. Mungu, wana Padre Pio wamepitia changamoto nyingi, wamepitia mambo mengi katika maisha yao. Imewaumiza, imewaacha wako na machungu, imewaacha wako na maumivu katika moyo, katika mwili. Mungu, Nakataa roho ya kukata tamaa. Nakatanisha roho ya kukata tamaa. Roho ya kudiscourage watoto wake Mwenyezi Mungu ana Padre Pio. Roho ya kuwafanya msiendelee na safari. Ninai cancel in the mighty name of Jesus. Mungu, naamini watoto wako umewapangia mambo makubwa. Naamini watoto wako umewapangia vitu vikubwa. Yale ambayo umepangia watoto wako, naomba uweze kuipata. Naomba uweze kuipata na kuipata kweli. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, kuna wana Padre Pio ambao wamekuwa wagonjwa kwa muda mrefu, wasikata tamaa. Tunawaleta katika mikononi mwako. Achilie uponyaji juu yao. Achilie uponyaji juu ya maisha yao. Haya magonjwa iwaachilie, haya mabaya iwaachilie. Magonjwa na mabaya yote iwaachilie. Wengine wanatafuta kazi waweze kupata, wanatafuta ndoa waweze kupata. Wako na miradi ambayo imewakatisha tamaa hata kuweka pesa zao ndani. Naomba waeke, kwa sababu Mungu, Obedi ndiye anaenda kuzaliwa. Mungu, kawatetea watoto wako. Tuondolee mabaya na turegeshe wakati wa kuvuna. Regeshe wakati wa nini? Wa kuvuna. Tunaendelea kupokea baraka, tunaendelea kupokea mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, muendelee kupata nguvu, muendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kukata tamaa. Tunakataa kabisa roho ya kukata tamaa. Tunakataa kabisa roho ya kukatisha watoto wake Mwenyezi Mungu tamaa. Sisi tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Sisi tutaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho. Njia zetu zikiendelea kufunguka, maisha yetu ikiendelea kupokea ulinzi na baraka kutoka Mungu. Hakuna cha kuteswa na hakuna cha kufungiwa chini tena. Vile kweli tunamtumainia Mungu, vile kweli tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu tu akasimame na sisi. Mungu tu akasimame na kila mmoja wetu. Pokeeni baraka na pokeeni mazuri mengi kutoka mikono za Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Nataka tupate hii neema ambayo Ruth alipokea ya kupatikana kwenye ukoo, kuchangia kwenye ukoo wa Kristo. Hata kama watu wametudharau, hata kama ulimwengu unatuona tumeisha, hata kama watu wanatuona hatufai, lakini najua Mungu unaenda kutustahilisha. Katustahilishe na tustahilishe kabisa. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee mema na tuombee ushindi kutoka altari ya Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, asanteni sana kwa kulisikiliza somo. Muendelee kubarikiwa. Mungu endelee kuwafungulia njia, muendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kuombeana na wapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.